Solana nangu, khuyana nangu,
Ninapigana nanyi kwa sababu hakuna kweli.
khubera obwadieri bumao.
Enyi wana wa Israeli, mnajiuliza vita hivi vimetokea wapi?
Eng'we bana ba Israeli, mundeba mbu riye lino lilulaye, khusina mulembe kumao, khusina bwalayi bumao, khubera bunyala bumao, khubera obwadieri bumao.
Kwa nini hakuna amani? Kwa nini hakuna usalama? Kwa nini hakuna ufanisi? Kwa sababu hakuna kweli. Haleluya.
Haleluya, amen.
Amen. Nyumba zenye tunajenga kubwa, makanisa makubwa ambayo tunajenga, magari makubwa ambayo tunajenga na kuendesha, tumeibia wajane, tumekula pesa ya yatima, tumeibia watu wengine kujifaidisha sisi wenyewe.
Chinyumba cha khwimbakha chikhongo, chikanisa chikhongo cha khwimbakha, mitoka mikhongo kia khwirusya nokhukenda, khwibire khulile khwibire bandu bandi khwefwe ifaida yefwe.
Na kwa sababu hakuna ukweli ndani ya moyo wa mwanadamu, ninafanya na nyinyi vita, na vita vyangu ni vikali, maana hakuna kweli kwa watu wanayekaa katika nchi.
Nekhubera obwadieri bumao mumwoyo kwa mwanadamu, khuyana nang'u riye, eriye lyange nerilulu, khubera obwadieri bumao mubandu abekhale musialo.
Haleluya.
Haleluya.
Unaona nguvu za kweli, kweli ikiondolewa, wale ambao wamekaa ndani ya nchi wanaanza kuona dalili, the fruit
Olola bwadieri buli musialo nibwamayo abekhale musialo bachakire olola chisaini byamo
of the root cause of sin.
ebibibwa nende imbi.
Haleluya.
Amen, amen.
Amen. Mazao ambayo imezaliwa na dhambi,
Ebyamo bibulwa nende imbi,
sasa watu wanaanza kuyaona.
haro bandu bachakolola
Tumechukua mimba ya hiyo dhambi, sasa dhambi inazaa.
khubukula enda imbi eyo, imbi eyo ibula,
Sasa watu wanaanza kuona matunda, matokeo ya dhambi.
bandu bachakilola byamo matokeo kembi.
Haleluya.
Haleluya.
Ole wako wewe mshirika ambao unakaa kanisani
Ewe mushiriki wikhale mukanisa,
na huwa huoni matunda ya dhambi yako, na huwa huoni mazao ya dhambi.
isolola mabi kembi yao, solola byamo byembi yao, byamo byembi
Mazao ya dhambi inaashiria kwamba kuna makosa hapa, kuna jambo ambalo lilitendeka hapa kinyume cha Mungu.
bikesania mbu likosa limo ikosi yakholera ano inyuma Nyasaye.
Haleluya.
Haleluya.
Ukipanda mahindi utaona ikiota,
Noraka madimwa onalola nisibukha,
na ukiona inaanza kumea, itaweka maua, izae ili yenyewe, liweke mbegu, linafika wakati ambao sasa linakomaa,
nola nichaka khumera, inarakho maua, ibule lidimwa lyene, irekho imwo, ilula sakhare selyangala nibachorekesa.
wanaenda kulivuna. It's the process of sin in the life of human being.
Hiyo ni mwongozo wa dhambi katika mwanadamu.
Wakati ambao Mungu alimwambia Adam,
Nyasaye niyabola Adamu,
usijaribu kukula tunda la mti wa katikati wa ujuzi na mema.
oraliakho siamo syomusala kuli katikati syobwadieri inyanga wakhalie
Ile siku ambayo utakula, hiyo ndio siku utakufa.
ninyanga yakhafwire.
Haleluya.
Haleluya.
Adamu alidunisha neno la Mungu,
Adamu siyakura mwimbosi ya Nyasaye,
akafikiri Mungu ni mwanadamu, ni muongo.
napara mbu Nyasaye nomundu khandi
Na alipopokea uongo kutoka kwa shetani kupitia mkewe, leo sisi sote tunakufa kwa sababu ya jambo ambalo inaitwa dhambi.
niyanyola bubeyi khurula khusitani obira khumukhasi. Efwe khwosi khufwa khumbosi ilangwa mbu
Kifo ni mazao
okhufwa ne siamo
ya dhambi ambayo tulitenda Edeni.
sie bindu byakhwakhola Edeni eria eriye ne byamo
Vita ni mazao ya dhambi ambayo tulitenda Edeni.
imbi yakhola Edeni,
Kukosa kusimama katika kweli, matokeo yake ni mauti.
okhukosa khwema khubwadieri, ebyamo byayo nerifwa, okhurusibwa khweni ni khufwa.
Matokeo ya dhambi ni mauti. Hata ukae miaka 100, hata unawili kiasi aina gani, matokeo ya dhambi ni mauti.
Ata wikhale miaka 100, ata obe nasi, ebyamo bya imbi nerifwa.
Don't plan for yourself today.
Usiringe kwa maisha yako mwenyewe.
The result of the sin is death.
Zawadi ya dhambi ni kifo.
Hallelujah.
Haleluya, amen.
Amen. Sasa watu ambao wamekaa katika nchi, Mungu anasema hawa watu hawakumjua Mungu ndiye Mungu aliyeumba mbingu na nchi.
Abandu bali musialo, Nyasaye abola abandu bano sibamanya mbu Nyasaye niwalonga sialo nderino,
Walimtupa Mungu wao nyuma.
batupa Nyasaye wabwe inyuma.
Taifa hili tayari kwa limenunuliwa miaka maelfu,
Sialo sino syasakula miaka maelfu eria nilola Nyasaye,
limeona Mungu, lakini ikamchukua Mungu ikamtupa nyuma, ikamlinganisha Mungu na miungu mingine,
babukula Nyasaye bamura inyuma, bafwanisa Nyasaye ne nyasaye kyabwe, bama obwadieri mumwoyo kwabwe.
wakakosa ukweli ndani ya mioyo yao. Biblia inasema hivi, hawa watu wakaapa kwa uongo, hakuna mtu anayesema ukweli, wakavunja ahadi za Mungu.
Indagano ibola abandu bano nibeyama khububeyi, abo bola bwadieri, nibafunaka elako ya Nyasaye.
Hawa watu wakaua, hawa watu wakaiba, hawa watu wakazini, hawa watu wakavuka mpaka, na damu ikagusana na damu.
Bandu nibera, bandu nibeba, bandu bakhopa bena, bandu nibaduma mpaka. Yes,
Na damu ikaguzana na damu.
Machayi nikadirana nende machayi.
Kwa sababu ya hilo, Mungu anasema nchi itaomboleza.
Khulwokhubera esyo, Nyasaye abola mbu sialo sinarira.
Nchi itaomboleza.
Sialo sinarira.
Haleluya.
Haleluya.
Praise the Lord.
Amen.